Kama unavyosema haya madarasa unayoona hapa matatu hapa ni mwaka mmoja sasa tangu tumepata mafuriko na tunapata madarasa matatu na mengine ambako chini ya miti. Lakini tatizo kubwa, Mheshimiwa Naibu Waziri, mpaka leo hali hii unaikuta ni safu ya kata, tarafa na wilaya ndio iliyosababisha haya yote mpaka leo unayoona yako hivi. Hawa watu hawa niliokutajia tangu tumepata mafuriko wao hawatambui kama Njinjo ipo. Inavyoonekana huko TAMISEMI Njinjo mumeifuta. Na ndio maana mpaka leo hii sisi juhudi zote tunazoona za madarasa haya matatu, Mheshimiwa Godfrey Zambi ndo anayejua Njinjo, sio mkuu wa wilaya akiwa Mheshimiwa Christopher Ngubiagai, sio mkurugenzi wa halmashauri akiwa Mheshimiwa Renatus Mchau, sio katibu tarafa wa Njinjo Mheshimiwa Mfaume Sudi Matongo, wala sio katibu tarafa mtendaji kata wa Njinjo Mheshimiwa Salumu Mkumbula. Wao hawaijui Njinjo, wanasema Njinjo imekufa. Ndio haya yote unayokuta Mheshimiwa Naibu Waziri. Leo mandhari umekuja wewe mwenyewe jionee hali tuliyokuwa nayo tangu mafuriko mpaka leo mwaka mmoja, wanafunzi wasoma chini ya miti na tuna madarasa matatu tu. Hivyo hizo zilizoingia juzi milioni 60 na ngapi hizo Mheshimiwa.
Kwa muda ulioingia pesa milioni 62,500,000 tangia tarehe 1 tarehe 25 ya mwezi wa kwanza 2020 kuingia mafuriko Njinjo, kupata madarasa matatu haya tuoni kama iko sawa, sisi kama tunaangaliwa. Ni muda mafuriko tupata muda mrefu sana. Na tarehe 25 ya mwezi wa kwanza 2020.
Mlipata lini mafuriko?
Na hadi leo hii tukizungumza tarehe 15, bila shaka kumbukumbu yangu huu 21, maana mwaka mzima tumepata madarasa matatu tu na ofisi moja ya mwalimu.
Huu mwaka 2021. Ni mwaka mzima.
Wote walikuja kujitolea. Zile tipu za mchanga unazoona, wananchi hawa ndio walikwenda kule kuchota huo mchanga na kupandisha kwenye gari na kuleta pale. Lakini akina mama hao unaowaona ndio walikuwa hapo site tunapokusanya mawe, wamekusanya maji mawe ya kutosha, na kesho tutaleta hapa site kwa nguvu za wananchi. Mimi sina la kusema zaidi ya kukuambia wananchi hawa wana upendo wa dhati na wanaipenda serikali yetu, lakini kubwa tu tuwaunge mkono kutatua changamoto zao. Jamani, milioni 62 hizo tulizopewa zimetoka kwa Mheshimiwa Waziri kwenye ofisi yake kule TAMISEMI. Kwa hiyo mjue tumepewa milioni 62.
Moja, wanafunzi wa madarasa ya awali la tatu, la tano na la sita bado wanasoma chini ya miti kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa. Mbili, upungufu wa nyumba, upungufu wa walimu 10 ambayo inapelekea uwiano wa walimu kuwa mwalimu mmoja kwa wanafunzi 102. Tatu, ukosefu wa nyumba 8 za walimu unaopelekea walimu kuishi katika mazingira magumu. Nne, walimu kusongamana katika ofisi moja kutokana na upungufu wa ofisi za walimu.
Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, hatukuwa na ratiba ya kuwa hapa, ila tuliguswa na mioyo ya watu wachache waliosimama pale. Tuliona kabisa kwamba kuna kitu mnakihitaji, na sisi nikasema hapana, tunawahi wapi? Tuwasikilize, kwa sababu ndio wajibu wetu sisi kama viongozi. Sasa mimi nimesikiliza kero zenu zote, na kama alivyozungumza Mheshimiwa Diwani, serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni serikali sikivu, na ndiyo maana mlipopata hili janga, halmashauri ikatoa milioni 30, mmejenga madarasa matatu na ofisi. Ofisi ya Rais TAMISEMI imeleta milioni 62 kwenye eneo lenu ili mjenge hayo madarasa. Sijui kama umenielewa. Na mwenye jukumu la kusimamia hizo fedha ni mimi ambaye nimepewa hilo jukumu na Mheshimiwa Waziri wangu Mheshimiwa Suleiman Jafo. Sijui kama umenielewa. Sasa kwa sababu tayari tumewaletea milioni 62, mimi nataka mzimalize. Mkishazimaliza kwa maana ya kujenga na kukamilisha hayo majengo, mnidai majengo mengine matatu mimi hapa. Kwa hiyo spidi yenu, spidi ya kwenu ndio itakayowafanya muongezewe madarasa mengine mangapi? Matatu. Na hilo nitalifanya mimi mwenyewe, liko ndani ya uwezo wangu. Mmeridhishwa na jinsi mnavyofanya, mmebeba mchanga mwingi, kina mama wamekusanya mawe huko kama mlivyonieleza. Naambiwa hili ndo darasa la tatu, sijui hili darasa la nne. Nimeona, lakini najua mliharibikiwa muda mrefu, ndani ya mwaka mzima. Kwa kweli kwa madarasa kuchelewa, hata mimi sijafurahishwa. Sijui kama umenielewa, hata mimi sijafurahishwa. Kwa hiyo nikitoka hapa napiga simu kwa mkuu wa wilaya, nitapiga simu kwa afisa elimu, nitawaambia waniandikie maelezo kwa nini wameshindwa kukamilisha madarasa watoto wa kata. Kwa hiyo nitaifanya hivi sasa hivi.
Na nitahakikisha kabisa haya madarasa kama yalivyoahidiwa ndani ya miezi miwili yao yamekwisha na watoto wote hakuna kusoma chini tena. Sawa jamani?